Kwamba watu watano ambao ni waumini wa madhehebu ya Legio Maria wamepoteza maisha leo na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika vurumai zilizoshuhudiwa katika kaunti ya Migori. Kiongozi mkuu wa Legio Maria aliponea chupuchupu huku waumini wakikabiliana na polisi kwa saa kadhaa. Na Yoma Sampao na mengi zaidi.
Vurugu zilitawala eneo la kanisa la Legio Maria kule Migori siku ya mwisho ya sherehe ya ukumbusho wa mwanzilishi wa kanisa hilo Melkio Ondeto. Vurumai zilianza baada ya kiongozi Raphael Adika na waumini wake kutoka Amoyo kuwasili katika makao makuu ya kanisa hilo kule Godkweru na kupokelewa kwa vita na waumini wa kanisa linaloongozwa na kiongozi Lawrence Kalul. Waumini hao walianza kupiga mawe msafara wa Raphael Adika na kuchoma gari moja na kuwajeruhi wale waliokuwa katika gari hilo.
Tulikuwa katika sherehe hii kwa utulivu, tukashtuka kwamba kuna mrengo ambaye tuligawana nao mwaka 2009 ambao hatukuwa na wao hadi mpaka leo.
Polisi walifika katika eneo hilo kuwatuliza waumini, ila kufika kwao kulisababisha vurugu zaidi. Waumini waliwashambulia polisi kwa mawe huku polisi nao wakijibu kwa risasi na vitoa machozi. Watu watano wamepoteza maisha na wengine wawili wanauguzwa hospitalini.
Tulishtuka kama maaskari wamekuja kwa wingi na wakaanza kurusha tear gas kwa Wakristo, jambo ambalo imetupa shtuko sana. Watu wengi wamekimbia, wameanguka kwa majabali za mawe, wameumia. Hata risasi vile vile, tuna viganja vya risasi ambazo tunazo hapa.
Vita hivi vinatokana na mvutano wa uongozi wa kanisa hilo kati ya viongozi hao wawili, Raphael Adika na Lawrence Kalul. Aidha, vita vya uongozi wa kanisa hilo vimekuwa vikiendelea kwa muda sasa na vimewagawanya waumini kwa makundi mawili makuu. Nayoma Sampao, NTV.